Haya, jamii ya ndugu yetu ambaye ametuacha, Betty na watoto, waombolezaji wote ambao wamefika hapa, hamjambo. God is good all the times. Asanteni sana. Mimi sikuwa na habari ya kwamba ndugu yetu amepata ajali na kafa. Sifuna ndiye ameniambia mimi. Kabla mimi nilikuwa na leo niko na shughuli zingine nje. Kwa hivyo jana mimi nikamtuma yeye aje alete risala la rambirambi. Lakini nilipolala usiku nikapigwa sana na mafikira zingine. Nikasema siwezi kuacha ndugu yangu anaenda kuzikwa na Betty kama mimi sijakuja. Nikaahirisha ile mpango zingine ili nifike hapa siku ya leo. James huyu nimejuana naye kwa muda mrefu. Tulikutana naye zamani kuna Nairobi mahali inaitwa Dambastas Club. Kule karibu na ya kiwanja ya ndege ya Wilson, hapo ndio tulijuana na yeye. Na tumekuwa naye marafiki kwa muda hii zote. Yeye ni mtu vile imesemekana hapo ni muungwana. Hana maneno mengi zaidi, lakini vile vile ni ofisa, ni askari. Anafanya kazi yake kulingana na kanuni ya kazi ya askari. Sasa ingine sisi unajua wanasiasa tuko na maneno mengi zaidi. Kwa hiyo sasa Betty tumekuwa naye, manake yeye ako chini ya SK. Na SK na mimi tuko kama chanda na pete. Sasa wakati wa campaign, SK ameleta yeye kwa campaign team yangu. Amefanya kazi muhimu sana ya kutayarisha, manake watu wengi wanaona tu candidate akitembea huku, lakini hawajui vile candidate anatengenezwa kabla hajatoka kwa ili aende kuongea na watu huko nje. Alifanya kazi mzuri sana, kwa sababu wakati kafika tuteue watu ambao wanaenda kwa bunge la chini na Senate, tukasema Betty anatosha. Na akaenda na amefanya kazi nzuri mpaka wakati huu. Shukrani sana. Mimi na tunajua mambo, kazi ya siasa sio kazi rahisi. Mimi nasema tu wanasiasa wanapropoka tu hapa na pale, lakini sio rahisi. Mtu ajitokeze aende kufanya kazi kwa wananchi. Sasa leo maneno mengi zaidi SK amesema. Sitaki kuongeza mambo SK amesema. Siku hizi naona huyu kijana wengine kutoka Murang'a anasema tu ukitaka kuwa rais kuwa na Gachagua na Kalonzo. Wewe hivyo ndio nimetoka bwana. Poa. Poa kabisa. Nchi hii inaweza kuchomeka ikiwa kama watu hawajajihadhari sana. Unajua hii demokrasia tunajenga katika taifa letu, tumetoka naye mbali. Zamani ilikuwa ukisema tu we ndani, we ndani, wakati ile ambaye simba alikuwa na meno na makucha. Hiyo simba tuling'oa meno, hata makucha tukakata. Sasa hivi tuko na simba kibogoyo. Okay. Haikuwa rahisi. Wakati ile ilikuwa kama umeonekana tu wewe ni mtu ambaye atafuati nyayo, Unashikwa tu na mtu anaenda kuweka sahihi, waziri wa mambo ya usalama. Hiyo inatosha kuweka yeye jela Kamiti au Shimo la Tewa au Naivasha kwa miaka mingi zaidi. Kuna mambo ya mahakama. Siku hizi hata kuweka wewe kwenye remand ya polisi huwezi kuweka wewe zaidi ya masaa 48. Yale yote haikukuja kwa njia rahisi. Imekuja kwa jasho na damu ya Wakenya. Na tulikuja mahali papo sisi tuko hapo. Sasa tulipolazimisha hao kukubali tuwe na mfumo wa siasa yenye vyama vingi, haikuwa rahisi. Tukawa na uchaguzi mwaka 92, mliona matokeo yake. Alafu kukaja ile ya 97, mliona matokeo yake. Hiyo 97, mimi nina hakika kama hawange ongeza siku ambayo waliongeza kwa sababu ya mvua, tulisema na mvua, Kibaki alikuwa ameshinda. Kibaki ndiye alishinda hiyo uchaguzi. Uchaguzi ambaye imekuwa inaitwa free and fair tangu tulete hii mfumo wa siasa yenye vyama vingi ni 2002. Hiyo peke yake. Hizi zingine zote unajua, SK amwambie nyinyi. SK amwambie nyinyi. Kama mimi usimwambie mimi nataka mimi nishinde. Nimeshashinda mara mingi. Sijatangazwa tu. Unajua mwaka juzi tulikuwa nasema funguni saba. Tulisema tu funguni saba. Maana tulikuwa najua ndani ya saba kuna ukweli. Walifungua. Lakini muhimu ni kwamba Kenya ni mkubwa kushinda sisi zote. What's important is democracy. Democracy is a project. It's not an instant coffee that you brew and drink at the same time. What is important that Kenya remains together. Hakuna haja ya kusema Raila asimame 1927, kama 27 hiyo Kenya itafika pale kama imechomeka. Kenyans need to live between now and 2027. You see now, gharama ya maisha ni juu sana ya Wakenya. Wakenya wanaumia. Bei ya chakula iko juu, ushuru iko juu sana. Mambo hii ya ni ufisadi imepanda. Ndio sababu tukaweka ile nini mkataba, tumeweka 10 point agenda. Na hiyo 10 point agenda sio usalata. Wewe unataka tufanye namna gani? Kama kuna njia nyingine unasema Ruto aende, Ruto aende. Aende alafu nani ifanyike? Mbeleni pale Ruto aende aweke Gachagua. Sasa Ruto aende, Kindiki aende abaki pale. Baadaye Kindiki aende, weke mtu mwingine. Hakuna haja. 2027 itafika. Lakini Wakenya wako na shida mpaka ya shida yatatuliwe sasa, sio siku nyingine. Hatuwezi kupiga siasa miaka 5 yote mfululizo. Nchi haiwezi kuendelea mbele. Maana yake mkiweka nchi katika hali ya campaign, kelele mingi zaidi, kuna kazi inafanyika. Mpaka kuna wakati ambaye kazi inafanywa. Alafu baadaye tunarudi tena kwa campaign. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Hiyo ndio mimi najua, ndio sababu unaona baba ako hapa, na mimi nilisema, niulize Wakenya kama mnataka niendelee. Wakaniambia endelea. Baba endelee, siendelee? Endelee, siendelee? Sasa umesikia? Amejibu wewe jamaa. So ametoa majibu. So ametoa majibu. Sisi tunajua wakati ile ya kampeni ikifika, hiyo wote wanaume jitokeza. Sio lazima Raila asimame. Raila vile anaweza kukaa nyumbani. Umesema Raila ni mzee sana. Si umesema Raila ni mzee sana? Ni baba aendelee asiendelee? Akae nyumbani.
Akae nyumbani. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Makofi mazuri tafadhali. Asante, asante sana. Ladies and gentlemen, we are getting into the next point of this program, where the church now